Wakazi wa kijiji cha Kibesa wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani wameomba halmashauri ya wilaya hiyo kusaidia ujenzi wa madarasa ili kukamilisha mahitaji yanayotakiwa kwa shule ya msingi Kibesa. Upungufu wa vyumba katika madarasa katika shule ya msingi Kibesa unasababisha mazingira ya kujifunza na kufundishia kutokuwa rafiki. Gervas Mwatebela ana taarifa zaidi.
Kilomita 140 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam na kwenda Mkuranga mkoani Pwani, ambako inapatikana shule ya msingi Kibesa katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Licha ya shule ya msingi Kibesa kuwa na wanafunzi zaidi ya 300 na kufika ngazi ya darasa la 7, lakini shule hiyo ina vyumba 4 tu vya madarasa, tofauti na mahitaji yake halisi ambayo ni vyumba 7 vya madarasa. Changamoto hiyo inasababisha baadhi ya wanafunzi wa madarasa tofauti na masomo tofauti kufundishwa katika darasa moja, na moja ya hiki chumba kina ubao kila upande.
Inafikia kipindi kwamba tuna madarasa manne. Sasa hata kama tukisema kwamba kila mkondo mmoja uwe na darasa moja moja, maana la kwanza darasa moja, la pili moja mpaka la saba, tunahitaji tuwe na madarasa 7. Lakini pia ukichanganya na awali, maana tunakuwa na madarasa 8. Lakini nyinyi umeona shule yetu na madarasa 4. Hali ambayo imetufanya kwamba darasa moja tuweke mbao mbili, kwamba darasa la kwanza wanageukia upande huu, darasa la pili upande huu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika hali ya ufundishaji inakuwa mgumu sana, kwa sababu hao wanafundishwa na hao wanafundishwa, kwa hiyo wakati mwingine masikizano hakuna mazuri. Lakini changamoto yetu hapa ni walimu pia. Shule na walimu 6, lakini kati ya hao kutokana na matatizo ya maji na nini na nini, unakuta kwamba wanashindwa kukaa hapa vizuri.
Mbali ya uwepo wa shule hiyo yenye upungufu wa madarasa, lakini baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wakaomba kujengewa shule shikizi kwa ajili ya wanafunzi walio na umri mdogo zaidi, kwani hulazimika kutembea umbali mrefu wa kilomita zaidi ya 6 kuifuata shule ya msingi Kibesa.
Hicho kijiji cha hiyo senta hiyo ina watoto karibu 80 au 90 mpaka sasa hivi hawana elimu yoyote. Kutoka hapo kuja hapa ni kilomita 8. Mchukulie mtoto wa miaka 5 anatembeaje? 8 mara 2 16.
Wajukuu zangu wapo Mbagala, lakini nashindwa kuwachukua kwa sababu hiyo, kwa sababu huku hamna shule wala hospitali huko Mnyonzole tulipo.
Kwanza la kwanza kabisa tuangalie sisi kuanzia ngazi ya wilaya kwanza, watambue kwamba vijiji vinapata tabu, na ngazi ya kata pia wajue vijiji wanapata shida, na wanapata shida wakina nani? Jamii yenyewe ndio inapata shida.
Inaelezwa kuwa wanafunzi wenye umri mdogo zaidi wanaoishi mbali na shule ya msingi Kibesa hawasomi shule, huku wengine wakisitisha masomo kwa kuhofia hatari wanayoweza kukutana nayo wakiwa njiani.
Kwa sera ya serikali inatakiwa mtoto aanze kusoma akiwa na miaka 5 6. Kwa kuna senta moja ambayo inaitwa Mnyozole na ni kilomita 6 mpaka 7. Kwa vitoto wa miaka 5 mpaka 6 hawezi wakaja shuleni kila siku, na hasa kwa kipindi cha masika mvua na kipindi cha kiangazi ni jua. Na kwa kipindi cha masika kuna tope sana kwa hapa tulipo kama kilomita 1.5.
Afisa mtendaji wa kijiji cha Kibesa wilayani Mkuranga mkoani Pwani, Ali Mbonde, amesema tayari wameshatenga eneo kwa ajili ya kujenga shule shikizi, lakini wanaomba kushikwa mkono na halmashauri ya wilaya ya Mkuranga.
Tulidaliliana kwamba tuchangishe michango midogo midogo ili kuanzisha ile shule shikizi, ili tukishafikia kwenye kozi ya 5 6 7 tuombe halmashauri ili waweze kutusaidia. Sasa hivi ndio tuko kwenye mchakato wa kuchangisha, na hivi sasa niseme tu kwa kipindi cha miezi hii miwili na pesa shilingi 120,000 nao 220,000, lakini lengo ni kupata karibuni shilingi 3,600,000 kwa idadi ya wakazi wa kijiji hiki cha Kibesa.
Aidha, TBC imemtafuta mbunge wa Mkuranga Abdalla Ulega kutaka kujua namna walivyotekeleza miradi ya elimu wilayani humo.
Na kama unavyoona, serikali imefanya kazi kubwa ya kuboresha. Kwa hiyo wale madarasa 7, takwimu zipo. Kwa hiyo kadri pale umuhimu unapopatikana, hapo kuona kwamba eneo hili limezidiwa na idadi ya wanafunzi kuwa ni kubwa, inahitajika tupate vyumba vingine vya madarasa, aidha kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri au kutoka katika programu mbalimbali za serikali, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amefanya hivi sasa. Ametupa pesa nyingi sana za masuala ya elimu, na tuna matarajio ya mradi mkubwa wa kufanya ukarabati na kujenga shule zingine kwa ajili ya elimu msingi.
Hawa wa Kibesa pia vilevile wapo katika programu zetu za kihalmashauri, kwa maana kwa mfano kwa kupitia mfuko wetu wa ndani ama ikibidi kupata msaada kutoka serikali kuu.
Mbali ya kutokuwepo kwa huduma rafiki ya elimu, lakini wananchi wa Kibesa wanalazimika kuifuata huduma ya zahanati kilomita 8, yani kijiji cha pili. Hata hivyo, wananchi hao wanadai kukosekana kwa uongozi thabiti, hasa mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wake, ni sababu ya baadhi ya mambo kutokwenda sawa.
Tulimng'oa mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, kitongoji wa kijiji, kwa sababu walishutumiwa kula mali ya pesa ya kijiji. Walikuwa wanafanya biashara ya ardhi, kwamba leo eka moja, kesho eka mbili, kesho kutwa eka 50, kesho kutwa eka 2. Ikatifikia mahali wale wale wanawauzia wananyang'anya tena mashamba.
TBC ilifanya jitihada za kuwasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ili kujua suluhu ya changamoto hiyo, ambaye aliahidi kutoa ufafanuzi wa jambo hilo, lakini kila tulipokuwa tukimtafuta hapakuwa na ushirikiano wa kutosha ili kupata ufafanuzi wa mkakati wa kuyatatua haya. Tunaendelea kufanya jitihada za kuwasiliana na uongozi wa halmashauri ya Mkuranga ili kujua utatuzi wa changamoto hiyo katika shule ya msingi Kibesa. Gervas Mwatebela, TBC.
Naam, asante Gervas Mwatebela. Bila shaka changamoto hizo zitafanyiwa kazi ili wanafunzi waweze kwenda shule na wapige hatua ya maendeleo.